Ya wanyamapori KWS imetangaza uhamisho wa kituo cha Nairobi cha kuwaokoa wanyamapori hadi eneo la Galleria Bomas lililo na ekari 89. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu Erastus Kanga, ni kwamba uhamisho huu utasaidia katika harakati za kuwaokoa wanyama wengi, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Stanley Nyaringita.
Baada ya miaka 62, kituo cha Nairobi cha kuwapokea wanyamapori waliotelekezwa au kuumizwa kitahamishwa katika eneo la ekari 89. Mkurugenzi mkuu wa KWS Profesa Erastus Kanga Ijumaa amedokeza kuwa nafasi ya kituo cha sasa cha ekari 7.2 ni finyu mno na kuwa haiendani na harakati za kisasa za uokoaji wa wanyamapori.
We are going to have cameras that are going to be inside enclosures, and we have screens that are coming closer to people such that if you're not able to see an animal from far, you can be able to interact with it in a screen. And when we are going to be doing operations and taking care of the animals in the treatment rooms, we are going to have cameras there, and communities, people or visitors can actually be able to interact with screens and see how our veterinary doctors are doing surgeries or treating animals from a screen, yes.
KWS aidha imekanusha madai kuwa ujenzi huu utaathiri mazingira katika mbuga ya wanyama wa Nairobi na kuwa kuna mipango ya kubinafsisha kituo hicho ambacho kimepakana na kituo cha kimataifa cha mikutano cha Bomas.
In any construction, you expect that people are going to see some bit of destruction, but it's going to be minimal. So animal disturbance is going to be zero. That one I can assure you.
Ujenzi wa kituo hiki kipya unatarajiwa kukamilika mwaka mmoja na nusu ujao. Stanley Nyaringita, TV47.
Yeah.